Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Ya, niko hapa maeneo ya Mabibo sokoni jijini Dar es Salaam katika gym moja ya Doi Master. Nimekuja kuangalia mazoezi ya maboksa na wanafunzi wa Master Doi. Miongoni mwa wanafunzi ambao tumekuja kuwaangalia hapa ni bondia ambaye alicheza na bondia kutoka Tanga Salim Mtango, ambaye anaitwa LOREN JAFFET, ambaye siku hii ya leo tunapiga naye story mbili tatu, ambaye ana baadhi ya mambo ambayo anataka kuzungumzia kuhusiana na pambano lake aliyocheza na Salim Mtango kutoka Tanga ambalo lilikuwa uwanja wa Taifa tarehe 29 wiki iliyopita. Anataka kuzungumzia mapungufu yake kwa sababu hiyo, kutokana na hiyo mechi jinsi alivyoicheza na matokeo ya hiyo mechi ni kwamba alipoteza kwa point. Kazi. Mambo vipi Leonard?
Da, mambo poa.
Habari ya mazoezi?
Habari ya mazoezi iko safi.
Vipi mechi yako hii uliocheza na Salim Mtango kutoka Tanga ilikuwaje mpaka umepoteza?
Ile mechi haikuwa ngumu sana kwangu, lakini pia haikuwa rahisi sana kwangu, sababu Salim Mtango, nilipokea taarifa ya kucheza na Salim Mtango ni siku kama baada, yani kama siku 25. Kwa hiyo nilikuwa na maandalizi ya siku chache sana, ndio maana matokeo yale pale yakafanya nipoteze mechi. Lakini Salim Mtango sio bondia mgumu. Yaani sio bondia wa kusema nikifanya mazoezi au nikipewa muda mzuri wa kufanya mazoezi ni bondia ambaye naweza nikapoteza mechi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila nilichelewa kupokea taarifa kwamba LOREN JAFFET tuna mechi na Salim Mtango. Nilipokea taarifa kwa siku chache sana. Kwa hiyo maandalizi yangu yalikuwa madogo. Hiko ndio kitu ambacho kimefanya mpaka nimepoteza fight. Lakini sio kitu kingine. Salim Mtango sio bondia mgumu.
Asante sana. Nini sasa matarajio yako ya baadaye? Nini matarajio yako unachotegemea kufanya, kwa sababu mechi ndio kama hivyo umepoteza? Salim Mtango sasa hivi amepiga hatua nyingine tofauti na wewe ulivyokuwa ukitegemea. Kwa hiyo matarajio yako nini baada ya kupoteza hii mechi? Yaani nini unatarajia kufanya?
Kitu ambacho natarajia kufanya, kwa sababu nimepoteza mechi sawa, lakini maandalizi yangu yako vile vile, mazoezi nafanya vile vile. Kwa hiyo niko tayari sasa, bado niko tayari kucheza na bondia yote, lakini pia kama nitapata fursa tena ya kucheza na Salim Mtango kwa mara nyingine tena, basi na uhakika nitafanya vizuri, kwa sababu unajua siku zote ukimpiga nyoka alafu kamwacha eneo hilo hilo watu wakawa wanapita, basi mimi naamini watu lazima watakuwa na ng'ato. Sasa kuna kitu ambacho tayari mkichokoza, kwa kama atarudia tena, mimi naamini hawezi kutoka, hawezi kukatiza.
Kwa maana hiyo yale matokeo jinsi yalivyochezwa siku zile ndani ya uwanja wa Taifa, yali majaji waligawa matokeo ambayo ni sahihi.
Matokeo yale mimi siwezi kusema sahihi, na bondia mwenyewe anajua kama kazi ilikuwepo, kwa sababu japokuwa maandalizi yangu yalikuwa madogo, lakini nilionyesha juhudi kubwa za kutafuta ushindi, unajua. Kwa sababu kama yeye kweli Salim Mtango angekuwa ni champion au ni bondia anaweza kufanya vizuri, basi angeshinda knockout siku ile. Na ndio maana knockout ya kuipata kwangu. Kwa hiyo naamini kwa safari hii kama atapata rematch na Salim Mtango, basi knockout itakuwa juu yake.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Kocha, mambo vipi?
Safi.
Habari ya mazoezi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi mechi ile ilikuwaje tena paka dogo akapoteza?
Kutokana na mazingira ya majaji wetu, si unajua. Lakini kama nilivyokuambia yeye kwamba likajiandaa kwa muda mfupi, na isitoshe kwamba washabiki waliokuja uwanjani na wana waliona kilichofanyika pale katika ulingi, katika ringi.
Sawa sawa. Kwa hiyo matarajio ya baadaye unachotegemea kufanya kwa bondia wako kwa sasa nini, kumwandaa kuweza kukabiliana na Salim Mtango iwapo atarudiana naye tena au kwa bondia mwingine tena anayetegemea kucheza naye inakuwaje?
Sisi kupata fight sina nafanya kazi.
Kwa hiyo si kama tunapata kazi nafanya kazi.
Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.